Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya kumposti Mbuta na kuzungumza bwana kuhusiana na huyu mwanamama Mbuta Nanga, baada ya Mbuta Nanga bwana kuwa ameingia live na kueleza ukweli kwamba ndoa yake pamoja na mume wake ambaye anajiita Kwingi Ngwesa tayari imeshavunjika. Sasa Mange Kimambi anadai kwamba hii taarifa bwana alipostigi mwaka jana, lakini huyu Mbuta mfanyabiashara huyu mwanamama ambaye anaishi huko UK aliweza kuposti hiyo story Mange Kimambi kwenye app yake, lakini Mbuta akamkosoa kwa kuposti picha akiwa na huyo mume wake. Akasema jamani, mwanaume alipofikishwa UK amekimbia. Mange Kimambi anasema kwamba mimi niliandika Mbuta alikwenda kuchukua mwanaume Tanzania akampeleka UK, lakini alipofika UK akamkimbia. Mbuta chapo akaenda kuposti picha akiwa na huyo mume wake akamkosoa Mange Kimambi. So kumbe Mange Kimambi anakuambia kwamba walipatana na wakaposti hizo picha mitandaoni, sawa, lakini anadai kwamba baadaye tena mwanaume alimkimbia, na ndo hata hivi sasa hivi hapa amekuja pia kuelezea kwamba ni kweli yule mwanaume alimkimbia kwa mara ya kwanza. So Mange Kimambi anasema mimi waga siletage stori za uongo jamani, ni swala la muda. So tumsikilize hapo Mbuta, alafu tusome hapa maoni alichokiandika Mange Kimambi na maoni ya watu chap chap.
Ni vya wizi, kaiba, kauza, kadanganya, so that's fine. Wanaume weusi hawabebeki. Umeona eh? Niliambiwa hivyo. Sasa wanaume weusi jamani, ndio hao hao washakuwa ndugu zetu, washakuwa kaka zetu, washakuwa labda umezaa mtoto wa kiume ndio huyo huyo Mwafrika. Sasa these things have to stop. Wanatakiwa wapewe adhabu kali, wanatakiwa wapewe adhabu kali. Tusiwadekeze kusema kwamba wanaume weusi hawabebeki. Mwanaume mweusi usimlete UK, usimpe makaratasi. It's not nice. Kwa nini ulimkatia tena visa jamani? Ilikuwa ishatoka. Alianza hayo mambo yake kama visa ishatoka. Sasa visa ishatoka, nisingeweza kuicancel. Lakini visa ni ya miezi 6 tu. Yeah. Atarudi tu akishamaliza hiyo hela ya wizi anakula na kaka yake huko kijijini. Kijiji cha Uingereza, yuko huko kijijini. Hayuko London, yuko huko kijijini, lakini mjue ni utapeli. Hata hizo vitu mnasema anaposti, sijui tuko naye, sipo naye. Kaenda na benki CRDB, kaenda kachukua mkopo, kaanyimwa kwa sababu ya siku ile niliandika sipo naye, tumeachana, is my ex. Alichofanya hakitomfikisha mbali kweli kabisa.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Mbuta, Mange Kimambi akaja akasema nyumbafu kabisa, hisia za uzeni zinamponza Mbuta Nanga. Mwanamke ana hisia kuto kutafuta wanaume Tanzania, hakomi. Alianza kwa Niva akaliwa viera vyake vyote, kesi akaenda kumpa Esha. Hajakaa sawa, akabeba mwanaume wa Kisukuma akampeleka UK, akawa kutwa kujifanya mume wangu mume wangu. Mwaka jana niliposti kwenye app kuwa mume amefika UK, akamkimbia akaenda kwa ndugu zake. Mbuta Nanga akajipostisha fasta picha akiwa na mume wake ili mimi nionekane muongo. Kumbe walipatana, mume akarudi, ila akajifanya mimi ni muongo na watu wakaamini kweli niliweka story ya uongo. Leo mume kamkimbia for good na pesa kamwibia. Ndo anahadithia mwenyewe kuwa kweli mume alimkimbia UK na kwenda kwa ndugu zake kama Mange Kimambi alivyohadithia mwaka jana. Jamani, mimi sinaga stori za uongo, huwa ni swala la muda tu. Anasema ila jamani, masiala yote tuwekeni pembeni. Wanawake wa Tanzania wanaoishi UK ni wajinga waliopitiliza pale inapokuja swala la wanaume. Yaani kama wamerogewa uume vile. Anasema kwamba wanawake wa Kitanzania wanaoishi UK wani wanahisia hadi kwenye nywele. Wao kazi yao ni kwenda Tanzania na kubeba vimario na kuvipeleka UK kuvilea. Hivyo wanawake wa Kitanzania huko UK ina maana hawana market ama vipi? Hivyo unaishije London then ukatafuta mwanaume Tanzania? Hivyo una akili kweli? Kama umekosa mume huko UK si ni bora uishi hata na mapaka kuliko kwenda kubeba mijanaume ya Kitanzania. Huu ujinga sisi wanawake wa Kitanzania tunaoishi Marekani hatunaga kabisa. Sisi wanawake wa huku Marekani hatubembelezi, hatuendekezi hisia wala mapenzi ya kipuuzi. Ila ndugu zetu wa UK sasa du, hata wakienda Tanzania holiday wanachunwa na wanaume vihela vyao mpaka wanarudi UK deshi deshi zao zimeota sugu na vipaundi vyao vimeliwa. Yaani wana hisia kwelikweli. Anasema sijui kuna nini huko kwa queen sijui king. Yaani ni hisia tu wanazowaza ila akili hawana. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi mno. Ambapo hapa anasema kwamba aisee, wanawake umri ukienda utawaonea huruma. Hata wewe Mange Kimambi bado wakati wako waja, ngoja igonge 50 utaona. Mange Kimambi akaja akasema kwamba cha mimi huyo ambaye nishazaa watoto watatu na kufanya white wedding ndo nije kueuka na wanaume kisa age imeenda. Nikifika miaka 50 ni muda wa kucheza na wajukuu wangu na sio muda wa kucheza na korodani za wanaume. Akaja akasema muda utaongea tu. Anasema ndo umri nasikia kwamba ndo huo umri nasikia mnakuaga mnalipenda kweli tango kuliko kitu chochote. Akaja akasema kwamba hiyo nakataa, inategemeana na tabia za mtu mwenyewe alivyojiendekeza. Wengi inapofikia hapo basi unaona anaona afanye yale ya msingi na kusalia watoto na wajukuu zake. Huyo wa hivyo ni maendekezo tu. Anasema kwamba 50 kuendelea. Okay. Huyu akaja akasema hivi huko UK si ndo kuna mdada aliuawa kwa kuchomwa kisu na mbongo. Anasema kwamba ambaye alimpeleka huko, wanaume walioko Tanzania ni wahovyo. Mange Kimambi akaja akasema yes, alikuwa anaitwa Leila Malik au Ndaya. Anasema kwamba nilisoma naye Arusha School na alienda kubeba mwanaume Tanzania akampeleka UK, kumbe jamaa ni muuaji, akachoma kisu akamuua. Akaja akasema kwamba hovyo wewe bwana, usidharau watu kisa upo ughaibuni, ni ujinga na ulimbukeni. Pambana na namna yako ya kuishi na sio kumpangia mtu maisha. Okay. Kwa sasa kwamba msimlaumu bure wanawake weusi walio wasio na hela ndio hupapatikia wazungu, lakini wanawake weusi wenye hela zao kitandani wazungu hawawaelewi hata kidogo. Hakuna mwanamke asiyetaka tango, hakuna mwanamke huyo. Sasa mwanamke akiwa na hela anachohitaji ni kukunwa tu, na ndio maana wengi hununua sex machine. Anasema kwamba so kuna wengine hununua mashine ya nyama au tango. Anasema so kuna wengine hununua mashine ya nyama au tango ndio ukimbilia kwa wanaume makabwela. Okay. Mwingine akaja akasema samaki akioza mmoja sio kwamba samaki mmoja akioza sio kwamba wote wameoza. Tafadhali tusitukanwe wanawake wote tulioko UK. Tunajielewa pia tunaojielewa pia tupo jamani. Akaja akasema yani nitabaki single tu. Anasema kwamba nikiolewa kwamba nitabaki single tu, nikiolewa mbongo labda mwanaume awe na uwezo wake. Nikiolewa bongo labda mwanaume awe na uwezo wake. Ila kazi ya kumpelekea mtu eti nyapu yangu no. Na UK hii huna makaratasi ndio usinifate kabisa. Anasema kwamba sitaki kabisa hizo mambo ya kuoa mume halafu unakimbia ukishapata pepa. Anasema kwamba hivi hawakomi wanawake wa Kitanzania, tunaendekeza hisia kuliko chochote, ni huruma kabisa. Okay, sawa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.